Rais Donald Trump anayeonekana kukasirishwa na matukio ya hivi karibuni anapanga kuwapokonya vibali vya usalama maafisa sita wa ngazi ya juu wa upelelezi na maafisa wa kutekeleza sheria kutokana na hatua yao ya kumkosoa. Kati ya maafisa hao ni aliyekuwa mkuu wa shirika la ujasusi John Brennan, ambaye ujumbe wake wa Twitter unaripotiwa kumkasirisha Rais Trump alipoandika kwamba matamshi ya Rais Trump wakati wa mkutano na Rais wa Russia Vladimir Putin ni zaidi ya kiwango cha juu cha uhalifu pamoja na kushusha hadhi yake na kwamba yalikuwa sawa na mapinduzi ya serikali. Ikulu ya Marekani, White House, imesema kwamba Rais Trump anatafuta namna ya kuwapokonya vibali vya usalama wa kitaifa kwa sababu maafisa hao waliingiza siasa na masuala ya fedha katika huduma yao kwa umma. Adam Schiff, mjumbe wa kamati ya bunge kuhusu upelelezi ambaye pia ni mbunge wa Democrat, amekosoa hatua ya Rais Trump akisema kwamba itakuwa makosa makubwa kuwapokonya vibali maafisa ambao wamefanya kazi ya kulinda nchi kwa miongo kadhaa kwa sababu rais hapendi wanachosema au kile ambacho wangependa kusema. Adam anataka wabunge kutoka vyama vya Democrat na Republican kutetea demokrasia.